Tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutuweka hemani kuweza kumshukuru. Alitaka hilo na tumelifanya. Lakini neno ambalo Bwana alinipatia tangu juzi ile kuhusiana mwaka huu ni kuangaza, yani tuangaze tuweze kuona ushindi wetu katika nuru. Yani kwa maana kwamba mwaka huu wa 2022 jinsi ambavyo giza limeachiliwa, kwa sababu ni mwaka unaokwenda kuwa na mambo ya ajabu. Giza limekusanywa, sio kwamba limeshakusanywa kwa ajili ya kuachiliwa. Na kuna vitu vingi sana vya ajabu visivyo vizuri vitaonekana na vitatendeka. Lakini kwa jinsi ambavyo shetani ameendelea kujikusanya katika giza ili kuachilia ulimwengu, kuachilia katika ulimwengu huu, ndivyo ambavyo Bwana ametuletea nuru yake ikapate kuangaza kwetu na kutupa ushindi. Kwa hiyo mimi aliponipa hili neno nilishangaa kwanza, nikashtuka, nikasema tena nuru, nikaona kama ni mambo ya mambo ya baraka baraka ya utajiri tajiri na nini, lakini ndipo nimeweza kupewa hili kwamba giza linakuja ni nene. Tunaingia katika ulimwengu wa giza ambaye hatujawahi kuuona, lakini pasipo nuru yake kuangaza kwetu hatutaweza kuvuka salama. Kwa hiyo tuikumbatie nuru yake. Kila utakapoishi katika mwaka huu, tambua kabisa kwamba nuru ya Kristo Yesu imeachiliwa ili kukupa wewe ushindi. Kwa hiyo mtazamo ulioishi nao mwaka uliopita usiishi nao mwaka huu. Kama mwaka huu uliopita ambao ndio tumetoka kuumaliza, dakika chache zimeisha. Kama mwaka huu uliopita uliishi katika wokovu kwa kuzoea, ukifikiria kwamba ndivyo ilivyo, nataka tu niseme na wewe hili kwamba nakupa angalizo, uweze kuelewa kabisa kwamba tunaanza kusogelea katika hatua ambazo ni za hatari na ni mbaya. Na watu wengi, mimi nilikuwa nimepanga na nilitaka nifundishe hata na mambo ya lakini basi neno Mungu itatosha. Nafikiri tutajifunza wiki hili la maombi. Lakini nataka tu nitoe neno hili kama angalizo kwamba usije ukaishi kama ulivyoishi mwaka uliopita. Usije ukaishi kama ulivyoishi mwaka uliopita. Yaani kama unajua maana ya ku pull up your socks, vuta socks zako juu. Kwamba mpaka Kristo Yesu anasema kwamba ameachilia nuru yake, ina maana giza ni kubwa kuliko unavyoweza kulifikiria. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba tutakwenda na kuishi asi ilikuwa hivi kwamba jana, yani nikisema ukapiga mahesabu ya jana, kwa maana ya jana Juma, leo ni Jumamosi sasa, si ndio? Ukapiga mahesabu ya jana Ijumaa. Yaani usahau mambo ya sijui mwaka mpya, sijui mwaka jana, sijui mwaka huu, ufuta hiyo, alafu ichukue tu kwamba ni siku za kawaida unaishi. Kwa hiyo ilikuwa jana Ijumaa, leo umeamka Jumamosi. Kwa hiyo ukaichukulia kwamba ninaishi basi kwa sababu ni siku nyingine, kwa hiyo ukaendelea na mfumo. Tunapotoka hapa kabadilishe mfumo wa kuishi kwako. Tunapotoka hapa kabadilishe mfumo wa kufikiri kwako. Na tunapotoka hapa kabadilishe mfumo wa kuwaza kwako. Mtazamo wako ubadilike kabisa. Uelewe kabisa kwamba tunaingia katika nyakati zingine. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kanisa tumekuwa tukidanganywa nacho ya kwamba sisi tuko vizuri, kama tunaona kwamba hali ni nzuri, hali ni nzuri, tukijua kabisa kwamba ubaya hautatukuta sisi, tutakuwa tumechukuliwa, tumenyakuliwa tukaenda. Lakini si kweli kwamba tuna uchungu ambao tutakao uonja, na uchungu huo unaanza sasa. Ndio maana nikasema kwamba tusiishi kama tulivyozoea kuishi. Yaani anza kujikusanya kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kujikusanya kwa ajili ya ufalme. Kwa gharama zozote anza kujikusanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amina. Kwa hiyo kila unapoishi likae kama ili neno litembee ndani yako kwamba unatakiwa uinuke, uangaze, uweze kuiona ile nuru ya Kristo Yesu ndio itakao kupa ushindi. Ukishindwa kuiona nuru katika mwaka huu 2022, naomba nisimalizie hapo. Lakini hakikisha kabisa kwamba kila unapoishi, katika kila dakika unayoishi, unaispot ile nuru ya Kristo Yesu katikati ya giza nene ambalo shetani ameliweka, kwamba yale anayokwenda kuyaachilia shetani ni mazito kwa magonjwa, kwa dhiki. Yani kwanza kama ni swala la uchumi, uchumi unaenda kubana, hamjaona bado wala hamjakutana naye, lakini uchumi unaenda kubana vibaya sana. Kila mtu atalia, mataifa yatalia, nchi zitalia, marais watalia, wafalme watalia. Kwa maana hiyo ni kwamba ni system ambayo inakwenda kusimama mahali ambapo kila mmoja ataathirika.
Ukija kwenye masuala ya magonjwa, hakuna mtu ambaye hatakutwa. Lakini usalama wetu utatokana na ile nuru ya Kristo Yesu ambayo itakaokuja katika hilo giza. Ile nuru inapokuwa katika giza hilo, wewe ukaweza kuispot, yani ukaiona. Kwa sababu maana kusema kwamba inuka uone, kwanza mimi mpaka nikamuuliza sasa nainuka naona, natazama nuru juu, giza si, kwa nini itazamie juu? Ni kwamba lile giza ambalo litakuwepo ni nene sana, na ile nuru sio wote watakaoweza kuiona. Tutakuwepo ni kanisa na watu tumeokoka, lakini kuna wengine hawataweza kuiona. Na neema Mungu itutoshe, kwa sababu Bwana ameweza kutufunulia hili na tukaweza kuliona. Kwa hiyo wacha Mungu aendelee kutusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu kwa jinsi atakavyoendelea kutufundisha, akituandaa na kutuweka tayari katika kuuishi mwaka huu na kuupita katika ushindi. Amen. Kwa sababu amesema, ina maana kwamba hilo ni la kwetu sasa. Lingekuwa halijafunuliwa kwetu, lingetujia kama mwizi. Lakini kwa sababu limeshafunuliwa kwetu, tunajua kwamba aha, kumbe hiki ndicho ambacho kinachokwenda kutokea. Kwa hiyo kwa sababu kinakwenda kutokea, basi neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi katika kila hatua tutakayokuwa tunakwenda nayo, na tutafika salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilikuwa ni lazima niliseme hilo kwa sababu ni taarifa ambayo nilikuwa lazima niitoe, na pamoja na kwamba tumeweza ratiba imeingiliwa kati, lakini imekuwa lazima niiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ielewe kabisa na uishike kwamba nuru imeachiliwa ya ushindi kwa ajili yako. Sasa ni wewe unatakiwa ufungue macho yako uweze kuiona kwamba ni imeachiliwa kwenye giza, katikati ya giza ipo hiyo nuru, lakini ni mpaka uitafute uione. Sio kwamba utaenda tu hivi utaiona, hapana. Ni kitu kipo lakini hakitaonekana kwa urahisi. Kwa maana hiyo kuna jinsi tutatakiwa tukae tuishi tuweze kuiona, lakini neema Mungu itatosha, tutaendelea kujifunza na tutafikia hapo. Jamani, Mungu awabariki. Heri ya mwaka mpya, Mungu ametuvusha salama. Amen. Naomba nirudishe kipindi. Amen.